Mungu Mfalme Zumaridi.
Naomba nijitambulishe kwenu, wengine wageni hawaelewi. Napenda kusema ya kwamba Mungu ni roho, wala si mwanadamu. Na Mungu anapomwijia mwanadamu duniani, lazima akae ndani ya mwili wa mwanadamu, kisha aseme na wanadamu, kisha mwanadamu apate kurithi ufalme. Nisikilize wewe kwa makini. Mungu ni roho na shetani ni roho. Naomba nisikilizwe, sitaki kelele hata moja. Mungu anapotaka kukomboa roho yake, lazima ashuke, kisha akae ndani ya mwili wa mwanadamu, kisha aseme na mwanadamu, ili mwanadamu apate ukombozi wake, aurithi ufalme wa Mungu. Nisikilize, mimi siyo pepo, ninaongea mimi ni roho. Nimeuvaa mwili wa mwanadamu ambaye mnamjua kwa jina la nyumbani anaitwa Diana, lakini kwa jina langu la kazi ambalo nimempa akomboe roho zangu afikishe paradiso, nimempa jina la Zumaridi. Hilo ndilo jina ambalo limeleta ukombozi duniani na linapigwa vita kwa sababu limebeba ufalme. Nisikilize wewe, hakuna mwanadamu yeyote mwenye kuweza kulifanya lolote. Hakuna mwanadamu yeyote mwenye kuweza kulifanya lolote ndani ya mwili huu. Mimi ni Alfa na Omega, roho iliyomuumba mwanadamu ndio inayosema hapa. Sasa basi, mwanadamu gani awezaye kumpandilia Mungu aliyemuumba na akafanikiwa? Kama utafanikiwa, nyoosha mkono ili nikuonyeshe kwa sekunde moja. Mwanadamu gani awezaye kumpandilia Mungu aliyemuumba? Mimi ni roho wala si mwanadamu. Hata Kristo Yesu kipindi yupo chini ya jua, kipindi yupo duniani aliitwa Emanueli, jina la kibinadamu, lakini baada ya kumteua nilimpa jina Yesu, jina lenye ukombozi, na hilo jina lilipingwa na ulimwengu mzima. Wanadamu walilikataa, wenye ufalme wa giza ndani yao walisema pepo Beelzebuli. Lakini napenda kuhakikishia, mimi ndiye niliyekaa ndani ya Kristo na nikafanya kazi ndani ya Kristo, na wanadamu walinitenda jeuri, na wanadamu walinikataa na kunipiga na kunitemea mate, lakini mwisho wa siku nilishinda nikiwa ndani ya mwili wa mwanadamu ambaye ni Kristo. Nisikilize, kuna watu wachache tu nimewabinya kidogo tu, kidogo nimewabinya kidogo, Mungu akihitaji kufanya kazi kuwaishia wanadamu, inayoshuka ni roho, inakaa ndani ya mwanadamu, inamwijia mwanadamu. Ndio maana imeandikwa, nilikuja kwenu ni uchi, hamkuweza kunipokea. Nilikuja kwenu na njaa, hamkuweza kunishibisha. Ni lini ulikuja? Ulipomtenda huyo, ulinitenda mimi Mungu ndani yake. Tangu lini mwili ukaishi paradiso? Huu mwili una jinsia, lakini roho haina jinsia. Katika ufalme wa Mungu hakuna soko, lakini huu mwili utataka ule. Sasa kama Yesu alipaa na mwili wake, anakula nini katika ufalme? Ana mke. Kweli inapokuja ulimwenguni, wanadamu mnaikataa na kutaka uongo. Uongo mnapoambiwa kilema ameinuka, kilema ameinuka, mnadanganywa, mnaliwa pesa zenu. Watu wanatengeneza vilema feki, wanawapa pesa, wanasema kilema katembea, kilema katembea. Hapo ndipo mnapenda. Ukija ukweli mnasema shetani. Yaani shetani aliugeuza ukweli kuwa uongo, halafu uongo kuwa ukweli. Aibu. Huwezi ukaificha mimba. Mwanadamu ukishakuwa na ujauzito, hata ukuficha utaonekana. Zumaridi na Mungu, hata mkimficha lazima nionekane katika uso wa dunia. Lazima nionekane, lazima nitawale, lazima wanadamu wapate kweli, wapate kufunguliwa. Huyu mtoto huyu, mimi nasema mtoto huyu mwenye mwili, nasema mtoto, nilimtokea engali akiwa darasa la tatu, nilisema naye engali akiwa la tatu, nilimtokea kwa maumbo matatu engali akiwa darasa la tatu, 93. Nilimtokea kwa umbo la jua, nikasema naye. Nikamtokea kwa umbo la njiwa, nikasema naye. Nikamtokea kwa umbo la mnyama mmoja anaitwa simba, nikasema naye. Alifikiria naota, kumbe mimi Mungu nafunga mkataba na yeye katika usingizi. Nani anaweza akautoa sasa ufalme wangu ndani yake? Nani mwenye kusema hapana wakati mimi nimesema ndio? Nani? Huwa nawaacha, lakini na uwezo wa kufanya lolote kwa sekunde na likatokea kwa mwanadamu. Lakini kwa sababu mimi ni roho, nimeitia wanadamu, sikuja kuangamiza, nimekuja kuokoa. Sikuja kuteketeza, ila wapo ambao nimewaonyesha adabu watambue kwamba mimi ni roho ndani ya mwanadamu.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.